Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim. Bado tunaendelea zaidi na zaidi, na kwa hivi sasa ni sehemu ya pili ya mada. Tunazungumzia Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo imepinga vikali taarifa zinazosambazwa kwenye baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kwamba zikidai kukosekana kwa fedha ndani ya jumuiya hiyo kumekwamisha baadhi ya shughuli pamoja na wafanyakazi wake kutoka nchi wanachama kushindwa kuendelea na majukumu yao na kurejea makwao. Kituo hiki pia kupitia mwandishi wetu ambaye yupo Arusha, Ramadhani Mvungi, kimezungumza na naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Mhandisi Stephen Mlote aliyedai kuwa jambo hilo halina ukweli na limeibuliwa na wasioitakia mema jumuiya hiyo. Naibu katibu mkuu huyo ameongeza kwa kusema kwamba Agosti 19 mwaka huu, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni anatarajiwa kuzindua mchakato wa awali wa uandikishaji wa katiba ya jumuiya hiyo, hatua inayoashiria kwamba kuanza kwa utekelezaji wa ajenda za shirikisho la kisiasa la Afrika Mashariki. Tusikilize mazungumzo haya kati ya mwandishi wetu Ramadhani Mvungi na naibu katibu mkuu wa jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki, na tutarejea hapa studio kwa ajili ya majadiliano zaidi.
Wafanyakazi wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wapo kazini. Wachache wapo likizo, wafanyakazi 14 wako likizo. Mfanyakazi mmoja ameenda likizo ya maternity na wafanyakazi 11 wako nje ya jumuiya kwa sababu za mbalimbali za kikazi, na majority zaidi ya 300 wako kazini.
Unasisitiza kwamba jambo hili halipo na tayari taarifa zilisha kuwepo za kusuasua kwa michango katika nchi wanachama na vile vile hata masuala mbalimbali ya kibajeti ndani ya jumuiya.
Kwa mujibu wa Financial Rules and Regulations, nchi wanachama wanatakiwa kuwa wamechangia jumuiya kati ya tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 31 Disemba, na huo ni mwanzoni mwa mwezi wa 8. Kwa hiyo kuanza kusema nchi zinasuasua, nadhani hatuzitendee haki nchi wanachama.
Nchi gani na gani ambayo tayari zimeshaanza kuwasilisha michango yao katika mwaka huu wa fedha?
Tumepokea mchango kutoka Uganda na jana nimeongea na katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wa Uganda, amenihakikishia kwamba atatoa mchango mwingine ndani ya wiki hii.
Baadhi ya nchi kama Sudani ya Kusini ambazo ni nchi changa ambayo imeingia ndani ya jumuiya muda mfupi uliopita na inaarifiwa kwamba hata namna ya uchangiaji wake kidogo umekuwa ni wa mashaka kidogo. Hili unalionaje, na kama ikiendelea kuwa hivi, je, unadhani mustakabali wa jumuiya katika utekelezaji wa majukumu yake utakuwa ni wa namna gani?
Nchi ya Sudani ni nchi yenye utajiri mwingi, nchi yenye mafuta, ni nchi nzuri sana kwa kilimo. Ni tatizo dogo tu la amani. Kukiwa na amani, Sudani ikatengemaa, Sudani Kusini ikatengemaa, ni mwanachama mmoja mzuri sana kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Na itakuwaje pale ambapo taifa litabaki kuwa na malimbikizo makubwa ya michango yake?
Hatutegemei kwamba kuna nchi itashindwa kulipa michango yake ya nyuma. Lakini pia kama ikitokea kwa sababu zozote zile kwamba nchi imeshindwa kulipa michango na michango ile imeongezeka imekuwa mikubwa sana, nchi wanachama watakaa chini, wataangalia na kuona nini wakifanye kwa mwanachama mwenzao.
Vipi kuhusiana na ile hatua ya mwisho kabisa ya shirikisho la kisiasa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, hatua zimefikia wapi hadi hivi sasa?
Marais wetu walivyokaa mwezi Februari mwaka huu hapa Arusha, walikubaliana kwamba sasa tuanze kutengeneza katiba ya Political Confederation, na nchi wanachama zimeshachagua timu ya watu wataalamu wawili wawili kutoka kwenye kila nchi na mtaalamu mmoja wa draftsman, jumla wataalamu watatu jumla katika kila nchi, na jumla kwa nchi zote ni wataalamu 18. Tayari wameshaanza kazi na tarehe 19 watakuwa pale Kampala kwa ajili ya official launching ya constitutional drafting ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kama kuna watu wanasubiri jumuiya hii ivunjike, watasubiri sana, kwa sababu jumuiya hii haitavunjika.
Naam, asante sana Ramadhani Mvungi akizungumza na naibu katibu mkuu wa jumuiya hiyo Mhandisi Stephen Mlote akijaribu kuzungumzia na kuwatoa wananchi wasiwasi kutokana na tuhuma hizo kwamba hakuna Wanachama kusuasua kutoa michango yao na hakuna uhaba wa fedha. Mambo hayo yanazungumzwa si ya kweli, huku akienda mbali na kusisitiza zaidi kwamba hatua kubwa iliko hivi sasa ni katika kuandika katiba katika ile political confederation, ushirikiano wa kisiasa.